Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi yetu siku ya jana kabla ya kusafiri, lakini pia tutafanya mazoezi ya mwisho leo. Kikubwa zaidi walimu wametupa kila kinachostahili kuelekea mechi ya kesho, wamefanya kazi yao. Kwa hiyo kinachobakia ni sisi kuimprove kile ambacho walimu wetu wametufundisha. Lakini pia tunacheza na timu ngumu, ni timu uzoefu kwenye ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunalitambua hilo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tutakuwa makini dakika zote za mchezo kuhakikisha hatuwapi nafasi za kutufunga. Lakini pia sisi tumejiandaa vizuri zaidi. Tunajua ligi ni ngumu, kwa hiyo tukipata pointi 3 katika mechi ya kesho itatuongezea kuyafikia yale malengo ambayo klabu amejiwekea, lakini sisi kama wachezaji pia tumejiwekea. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri sana.
Kuna maswali kwa kidogo.
Mnakwenda kukutana na timu ambayo inajitafuta kuhakikisha kwamba inaendelea kusalia katika ligi kuu ya NBC. Nyinyi kama wachezaji, kuna kitu chochote ambacho ama attention ipi ambayo mko nayo kichwani kuelekea mchezo wa kesho?
Ni kweli Ruvu hawana mwendelezo mzuri katika msimamo, lakini pia hata sisi pia hatuko katika nafasi nzuri pia, kwa sababu na sisi pia tuna malengo yetu. Kwa hiyo naamini tunacheza na timu ambayo ni zoefu, lakini pia ni timu ambayo uzoefu wao unaweza ukawafanya wakapata matokeo mechi yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunalitambua hilo, na ndio maana nasema kwamba tutakuwa makini dakika zote za mchezo kuhakikisha hatuwaruhusu wakapata goli. Lakini pia sisi tumejiandaa vizuri zaidi kuhakikisha tunapata na mwendelezo wa matokeo, kwa sababu tumetoka kushinda nyumbani, tumekuja ugenini, naamini tutafanya vizuri zaidi. Kikubwa zaidi watuombee dua mashabiki zetu wa Namungo, watu wa Ruangwa, watu wa Lindi, lakini pia sisi tunaamini mafanikio ambayo tunayo ni kwa ajili ya dua zao ambazo wanatuombea na wanatushangilia. Kwa hiyo wawe na sisi, na sisi pia tutawapa kile ambacho wanachotuamini. Tutapata pointi 3 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante.